A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la. Ukurasa wa 209. Ukurasa wa 209, barua iliyokwenda kwa wafalme wawili wa Omani. Kitabu Malikai Omani. Utaona kazi ya da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipata bahati kubwa ya kuombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini na kupata kusifika kwa tabia zilizo nzuri. Mtume alipata kuwasifia kwa tabia nzuri watu wa Oman. Mola wahifadhi na nchi yao wahifadhi watu wa Omani kwa baraka ya dua ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyowaombea watu wa Oman. Haya, kwa hiyo tarehe inatuambia kwamba wajaha alayhi salatu wassalam Umaru ibn al-As bikitabi ila Jaifar wa Abdi ibnai Julanda malakai Oman. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma Amr ibn al-As barua ampelekee Jaifar na mwingine Abdu ibnai Julanda. Hawa ni watoto wawili wa Julanda. Julanda ndo alikuwa mfalme wa Omani, alafu alivyofariki akaacha watoto wake wawili na wote wakawa ni watawala. Alimwacha Jaifar na akamwacha mwanae Abd. Hawa walikuwa ni wafalme baada ya kufariki baba yao. Katika barua ile inasema bismillahir rahmanir rahim, min Muhammadin rasulillah ila Jaifar wa Abdi. Barua kutoka kwa Muhammad mtume Mwenyezi Mungu kwenda kwa Jaifar na Abdi watoto wa Julanda. Salamu ala man ittaba alhuda, amani kwa yule mwenye kufata uongofu Uislamu. Amma ba'd, fa inni ad'ukuma, mimi nakulinganieni, sawa, bidiayati lislam, kwa wito na ulinganio wa Uislamu. Aslima taslama, silimuni mtasalimika. Aslima taslama. Fa inni rasulullahi ila nnasi kafa, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu wote, sio kwa mtu mmoja, wote, au kwa baadhi ya watu. Liundhira, ili nionye, man kana hayya, kwa yule ambaye yuko hai ni muonye. Wayahiqa alqawlu ala alkafirin, na adhabu itathibitika kwa makafiri pale ambapo watapokuwa wameenda kinyume na maelekezo ya Mungu na mtume wake. Kwa Kwa makafiri, yani kwa wapingaji. Leo ili neno kafiri leo katika Uislamu limekuwa, kuna watu ni Waislamu lakini hautakiwi uliseme neno kafiri, sema ndugu zetu katika imani. Ndugu zetu unajua hili neno hili pana hili siasa katika dini imeingia vibaya sana. Watu wanauza Uislamu kwa sababu ya mambo mengi Waislamu waliojiingiza katika vitu ambavyo hata havipo. Sasa Qurani inataja makafiri, inataja kwa lugha mbalimbali, kwa sifa zao, inataja wanafiki. Lakini leo imefikia mtu kitaja kafiri, mwambia usitaje kafiri, hawapendi wenzetu kuitwa makafiri. Wewe waite ndugu zetu katika imani, watoto ndugu zetu katika Adam. Wanasema ndugu zetu katika Adam, sio ndugu zetu katika imani. Ndugu zetu katika imani wapi? Wanasema ndugu zetu katika Adam. Usiseme makafiri, sema ndugu zetu katika Adam. Hali inapoenda ni mbaya sana. Yaani mtu anaipinga Qurani hata hajitambui kama yuko anaipinga Qurani. Sasa ndugu zetu katika Adam. Hawa unajua ni baba mmoja, ndugu zetu baba mmoja mama mmoja. Hao watu wa mkono wa kushoto. Allahu Akbar. Haya. Lakini mtume mwenyewe hapa anasema wazi kabisa, tena kuwatumia barua na kuwaambia liundhira man kana hayya, ili ni muonye aliyokuwa hai, ambayo yuko anaendelea kuishi. Wayahiqa alqawlu ala alkafirin, na mwenye kwenda kinyume kauli ya Mwenyezi Mungu itamthibitikia ya adhabu kwa makafiri. Wazi. Wa innakuma, na hakika nyinyi wawili Jaifar na Abdi, watoto wa Julanda, in aqrartuma bilislami, ikiwa mtaupokea na kuukiri kukubali Uislamu, wallaitukuma, nitawatawadha, nitawatawalisha, yani mtaendelea kuwepo katika utawala wenu. Wa in abaituma, ikiwa mtapinga, antukirra bilislam, kutokukiri na kukubali Uislam, fa inna mulkakuma zailun, hakika ufalme wenu ni wene kuondoka. Wa khaili, na jeshi langu, kwa maana wale farasi, kusudia jeshi langu. Tahullu, unaweza kusema tahullu au kasema tahillu, yote sawa, sababu yote ni maana ya kufika. Tahillu au tahullu bisahatikuma, jeshi langu litakufikieni katika mahala penu, uwanja wenu, kwa maana nchi yenu, katika ardhi yenu. Sawa. Watadhharu nubuwati, na utadhihirika utume wangu, ala mulkikuma, katika ufalme wenu. Barua ndio ilikuwa inasema hivyo kwa watu wa Oman, lakini tumesema watu wa Oman wamepata bahati ya kuombewa dua, sawa bana, na kusifiwa kwa kinywa cha kitwahara, kinywa cha Bwana Mtume Muhammad kwamba ni watu wema, na ni kweli watu wa Omani hawana matatizo. Mola awahifadhi watu wa Omani. Kwanza ni watu wanasaidia sana, ni watu wanasaidia sana, lakini hii dunia imekuwa ni dunia ya ajabu sana. Yale madhhabu, shabiki wa madhehebu, wengine wanawakufurisha wengine, wengine wanawakufurisha wengine, wengine waona wenyewe ndio Waislamu, wengine sio Waislamu. Mambo yameanza juzi juzi tu hapa. Mtume hakuyaacha haya mambo haya, katuachia Uislamu, watu tuthaminiane kwa ile nembo ya nini?
Ya Uislamu. Zile ikhtilafu za kifiqhi zile hazina sababu za kutugawa sisi, kwa sababu mambo ya msingi yote tunakubaliana. Tizama na ikhtilafu zetu zote, lakini ikifika wakati wa hija wote tunakwenda hija moja. Wallahi alazim. Na bado mambo kitabu chetu ni kimoja. Sasa zile ikhtilafu za maimamu za kifiqhi tu ambazo si hazimtoi mtu katika Uislamu, eti mtu anaweza kusimama akasema maibadhi sio Waislamu, akasimama kabisa akasema maibadhi sio Waislamu, wala hutaki kuwafuata nyuma yao. Hapana, hatuwezi kufika hivyo. Aha, wale sio Waislamu, wewe mimi ndio Muislamu, tayari umeshaingia kwenye matatizo. Kuna aya zinasema ana khairu minhu khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin. Sifa za kiibilisi hizo. Ibilisi si ndio alisema mimi ni bora kuliko Adam, si ndio hivyo? Sasa pale utapojiona wewe ndio unaona manhaji yako kwamba mimi ndio mwenye manhaji salama, lakini kumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam kawatumia barua hii tumeisoma hapa watu wa Omani, lakini mtizama majibu ya watu wa Omani na hawa wafalme ambao tumeo wasoma huku nyuma. Sasa bwana, ni chuki tu, hamna kitu kingine. Chuki tu zinatupelekea pabaya. Allah atuhifadhi. Sasa falamma dakhala binadihima Amru alipoingia katika sehemu yao zile wanazokaa watu wanakusanyika, sawa, akamuulizia Omar akamuulizia saalahu Abdi ibn Julanda amma ya'muru bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa yanha anhu. Abdi katika wale watoto wa Julanda, saalahu Abdu ibn Julanda, si ndio hapo tupo au nimeruka? Alimuuliza mmoja katika wale wafalme wale watoto wa Julanda ambao anaitwa Abdu, alimuuliza Amru ibn al-As, si ndio hivyo? Ni katika kipi, ni yapi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anayoyafundisha, yaamuru bihi, anayoyaamrisha yatendewe kazi, yafanyiwe kazi, anafundisha katika nini na nini Mtume wa Allah, na anakataza nini, na anakataza nini? Mfalme wa Omani anamuuliza Amru ibn al-As, si ndio hivyo? Si Amru ibn al-As au ni ndio hivyo? Si ndio alotumwa? Sawa bwana. Anaulizwa, haya, umetumwa na Mtume na barua tumeipokea sallallahu alaihi wasallama. Haya, anasema nini bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Anaamrisha nini? Anakataza nini? Mfalme wa Omani Faqala, akasema yaamuru bitaati llah azza wa jalla, anaamrisha kumtii Allah azza wa jalla. Mfalme wa Omani anajibiwa, sivyo? Wayanha an ma'siyatihi, na anakataza kutokumwasi Allah. Watu wa Omani wanatakiwa waendelee kumtii Allah kama wanavyoendelea asilimia kubwa, wanafanya juhudi kubwa. Tunaona kuna taasisi mbalimbali za istiqama kwa maibadhi yao wanafanya kazi kubwa. Mfano mimi upande wangu huku Shinyanga hii nimejenga misikiti mingi sana vijijini, lakini kwa nguvu sawa ya watu wa Oman. Mpaka Kigoma nimejenga, sawa bana, Kwa ndugu zetu hao wanajitoa sana katika mambo ya Mungu sana. Sasa watu wakati wenyewe wanaendelea wanawapiga madongo, sijui wale sio Waislamu, wenyewe wanafanya zao dini, na ndio inavyotakiwa. Wewe usiangalie ile maneno unaopigwa na watu, hebu angalia unafanya nini, kwa sababu kanuni ya hii dini hufanyi kumridhisha mtu, unafanya kwa ajili ya kumridhisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio kanuni, unafanya kwa kumridhisha Allah. Sasa ukasema unafanya kazi ya dini Kwa kuwaridhisha watu utafeli, hautoendelea, sababu watu hawaridhiki, hawana kanuni ya kuridhika. Sasa hata mfanyie vipi, ni wachache mpaka wale waliojaliwa zuhud na taqwa na war'a ndio wanaweza kutosheka. Sasa hiyo ni majaliwa ya Allah. Sasa wenyewe wanatokea hawa ndugu zetu wanawashambulia sana wa Oman, lakini wenyewe waangalia hayo matusi yao. Wanaangalia wanafanya nini katika Uislamu. Ndio waliposhinda hapo watu wa Omani, walipofaulu hapo. Hawaangalii matusi wanaotukanwa na nini, wanaangalia namna gani wamridhishe Mungu na mtume wao. Wamepiga hatua kubwa sana. Utaona kila sehemu wameweka, utaona wameanzisha vitu na haraka ya Uislamu wamehuisha kwa kweli Uislamu, wamehuisha. Na Mola waendeleze na wahifadhi watu wa Oman na nchi yao na rais na mfalme wao na viongozi wao wote wa nchi na Waislamu kwa ujumla. Allah hawahifadhi kwa kweli, wanafanya kazi kubwa. Akaendelea kusema Amr ibn al-As kumjibu mfalme yule wa Oman kwamba wayaamuru bilbirri wasilatu rahim, anaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya wema, wataawanu ala albirri wattaqwa. Na ndio kazi wanaifanya watu wa Oman, wanafanya kazi kubwa sana, tena pasina kuangalia madhehebu yako wewe nani. Sawa, pakiwa tu mahala panahitajia haja ya msikiti, wako tayari kujitoa, watajenga msikiti, watajenga madaris. Na hivi sisi ndugu zetu wengine Waturuki na wenyewe alhamdulillah wamejitokeza, wanafanya kazi kubwa. Sasa lakini Waomani ni watu wa tangu na tangu wakifanya kazi ya kujenga misikiti, wakijenga miaka. Na utaona ni kwa nini hawa Waomani wanafanya kazi hiyo. Utaona ni kwa nini, utagundua katika barua hii, somo letu hili katika tarehe hapa tunaisoma, utagundua ni kwa nini. Ni baraka ya Mtume, athari ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile dua waliombewa nchi yao, bahari yao. Sasa ina athari kubwa kwao. Kwanza ni watu hawana matatizo na mtu. Tuko pamoja bwana. Kwa anasema wayaamuru bilbirri wasilatu rahimi. Huu ni ujumbe anaambiwa mfalme wa Oman. Mtume anaamrisha watu wafanye wema, lakini waunge undugu, watu wasikatane zile koo zao, wasikatane wakaacha kutengeneza undugu wao. Wayanha ani dhulmi waludwan wazina wa shurbi alkhamr, anakataza dhulma, kudhulumiana. Anakataza sallallahu alaihi wasallam kufanyiana uadui kama tumevyosoma hapo, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi wal udwan. Mfalme wa Omani anaambiwa haya. Kwa hiyo hii ni barua muhimu sana na ni maelezo makubwa sana Amr ibn al-As aliyokuwa akimwambia mfalme wa Omani. Na walillahi alhamdu, utamuona mfano Allah amraham na alijaze kaburi lake nuru. Mfalme Qabus alipofariki watu walilia, sio watu wa Omani, dunia ililia, dunia ililia. Yule mzee Qabus alikuwa ni msomi kwanza, alikuwa ni mtu wa dini, na kwa kweli alikuwa ni mtu mkubwa. Kalea watu, ile nchi kailea na kazilea nchi zingine. Mfalme Qabus kafanya kazi kubwa, watu walilia mpaka wanaanguka, wanazimia, watu wanakufa, watu wanalia kwa kazi aliyoifanya, kwa sababu ni nchi kwa kweli inajitoa katika msaada sana. Ni nchi yafaa kuombewa dua. Watu wake ni watu warahimu, ni watu wanapenda kusaidia, wanajitoa watu wa Omani. Tofauti zipo nchi zinajitoa, lakini kwa kwetu sisi huku mfano East Africa na Tanzania yetu, hata Tanzania yetu tuizungumzie sisi Tanzania yetu hizi. Mfano sasa mimi huku Shinyanga huku vijijini huko nimejenga misikiti mingapi? Kigoma wapi, sijui wapi huko nimejenga, lakini ni pesa zangu. Kwa Kwa sababu ni ndugu zetu, wanatuamini, sasa tumeishi nao vizuri. Pakiwa pana haja kwamba hapa panahitaji msikiti, tunajenga. Wana bila makelele, bila nini. Tena hawana matatizo na mtu. Kwa kweli ni watu wa kheri. Sawa bwana. Ndio hivyo. Anasema anakataza dhulma, anakataza uadui, anakataza zina, anakataza unywaji wa pombe, wa ibadati alhajar, na kuto kuabudu mawe walwathanu, na miungu ya aina zote, waswalibi, misalaba. Tizama mfalme wa Omani alivyojibu, alafu tizama na watu yule Kisra yule alivyochana ile barua, sawa. Tizama alivyojibu mfalme wa Oman yule Abd, alisema nini? Ma ahsana hadha alladhi yad'u ilayhi, si ma taajubia hiyo, yalioje mazuri ambayo anayo yalingania huyu bwana. Walisifia watu, mfalme wa Oman alisifia kwamba mambo mazuri yaliyoje haya, yani mambo mazuri mno anayolingania huyu bwana. Tizama maneno alivyosema, walau kana akhi, sawa, yutabi'uni la rakabna hatta nu'mina bi Muhammadin wa nusaddiqa bih. Sema lau kakaangu angenifuata katika imani hii, hiyo ndugu yake nani? Jaifara, si ndivyo? Angenifuata ni na mimi katika jambo hili, tungeondoka tukapanda wanyama tukamfata Muhammadin na tukamsadikisha. Walakin akhi adanna bimulkihi min an yad'ahu wa yasira tabi'a. Sawa, sema lakini kaka yangu adanna bimulkihi, kawa mbakhili huyo, kwa maana ni mbakhili mno wa ufalme wake, yani kwamba hawezi kukubali aache ufalme tukasafiri tukaenda kwa Muhammad tukamfuata na tukamwamini, yani tukamwamini na tukawa wafuasi wake. Tizama, ukiyatizama hizi ibara, yani Abdu anasema kwamba kama si kaka yangu kufanyeje, kupenda sana ufalme huu, sisi tungeondoka tukaacha ufalme tukamfuata nani? Muhammad, tukawa wafuasi wa Muhammad, sio tena watu. Tizama imani walionyesha, hatutaki tena mambo ya ufalme hapa. Sasa bwana, tukawa kule, lakini kaka yangu haiwezekani yeye kuacha ufalme, yadaahu wa yasira tabia, na awe ni mfuasi. Qala Amru, Amru akamwambia hapana, in aslama akhuka, ikiwa taslim kaka yako, malakahu Rasulullah ala qaumihi. Sawa, Mwenyezi Mungu, yani mtume atammilikisha kwa watu wake, yani ataendelea tu kuwa kiongozi na kutawala, si kwa maana kwamba kumwamini Muhammad ndio mpaka uache ufalme wako. Sasa sawa? Hapana. Akaendelea kusema fa akhadha sadaqa min ghaniyihim faraddaha ala faqirihim, pia na kuchukua zile sadaka kutoka kwa matajiri na kuzipeleka kwa mafakiri wao. Sawa, kazi ya Mtume swalla salam anaamrisha ni mtu achukue sadaka kutoka kwa matajiri zao na kuzipeleka kwa hao hao maskini wao. Hiyo ni katika mambo Mtume anayoyaamrisha. Tu pamoja kama hivi wanavyofanya matajiri wa Omani, wanajitolea mno kutoa mali zao na kuwapelekea mafakiri, na sio mafakiri wa nchi zao tu peke yao, la, matajiri wa Omani wanasaidia paka mafakiri wa nchi mbalimbali. Tunaonaga hapa misaada inaokuja, nguo, sijui nini, vitu vingi. Sawa, tizama mfalme alisemaje?
Faqala Abdu inna hadha la khuluqun hasan, sawa, na hakika jambo hili ni katika tabia zilizo nzuri. Sawa. Abdu alimueleza sasa kuhusu masuala ya sadaka, yani kwa maana ya zaka. Akauliza wama sadaka, utaratibu upi sasa wa hiyo sadaka hiyo inakuwaje? Sasa Waarabu si ukiwagusa sasa kwenye mambo ya wanyama huko, walikuwa mila hizo mabedui wale walikuwa wanapenda wanyama kweli, hawakubali. Asema fa akhbarahu, akamueleza bima farada Allahu min as-sadaqati fil amwali wa dhakara walamma dhakara almawash, pindi alipomtajia wale wanyama, maswala ya kutoa wanyama kala ya Umar, akasema ya Amr, kwa sababu ile Mwenyezi Mungu alimwambia kwamba Mwenyezi Mungu amefaradhisha nini? Kutoa zile sadaka, zile zaka, kwa maana zaka za mali, zaka za wanyama. Sasa alipomtajia mambo ya wanyama, na wenyewe wale wanapenda sana ngamia na kondoo, mbuzi. Asema wayukhadhu min sawaimi mawashina. Sasa mfalme anasema yani ichukuliwe katika mafungo ya wanyama wetu, alati tara fi shajara, ambao wanauchungwa katika miti, wataridul miyah, wanabeba maji. Qala naam. Faqala, akasema Abd, wallahi ma ara qaumi ala bu'di darihim wa katharat adadihim yuti'una bihadha, kwamba mimi naona kwamba jamaa zangu hawa wako mbali sana na hilo, kwa sababu wengi wao asilimia kubwa wao wanatii sana mambo ya wanyama, wanapenda sana wanyama, mabedui wale, sawa. Thumma inna abda awsala amra li akhihi Jaifara, kisha Abdi akawa amemfikisha huyu Amru ibn al-As kwa ndugu yake Jaifar. Fatakallama mahu Amru bima alana qalbahu, Amru akazungumza kwa mambo ambayo yakaulainisha moyo wa Jaifar, hata aslama huwa wa akhuhu, sawa, akasilimu yeye na ndugu yake, sawa. Lakini tizama ule ukarimu tunausema wa asili, maana huu ukarimu wa watu wa Omani ni ukarimu wa asili, kujitolea katika mambo ya Mungu. Wanajua alichokifanya, wamakanahu minas sadaqat, na wakampa katika sadaka. Tizama wale wafalme wakampa nani? Nadhani ilikuwa za kumpelekea mtume sasa, kwa sababu hapa wanataja tu kwa mukhtasari. Wamakanahu minas sadaqat, wakatoa wakampa sadaka yeye Amru. Basi sasa utaona mambo ya utoaji hawa sadaka hawa watu wa Omani hawa asili yao kubwa, ni mambo yao, ni mambo yao ya tangu zamani. Mwenyezi Mungu azidi kuwafungulia, si ndio hivyo? Kwa hiyo hali ni hiyo. Mwenyezi Mungu awajalie kheri. Kitabu Hadhwata ibn Ali. Wawajaha alayhi salatu wasalam, mtume alipeleka Salita, alimpeleka bwana aitwa Salita ibn Amr wal Amiri bikitabi ila Hawdhata ibn Ali, sawa, Malikul Yamama. Wa fihi bismillahir rahmanir rahim min Muhammad rasulillah ila Hawdhat ibn Ali, salamu ala man ittaba al-huda, sawa. Wa a'lam anna dini sayadhharu ila muntaha al-khuf wal-hafir. Anamwambia kwamba barua kutoka kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume Mwenyezi Mungu, kwenda kwa Haudha, amani kwa yule mwenye kufuata uongofu, na utambue kwamba dini yangu itafika, sayadhharu, itafika ila muntaha khuf, mpaka mwisho wa kwato za, yani kwa maana anakusudia ngamia, walhafir na kwato za farasi. Fa aslim taslam, silimu utasalimika. Wajalu laka ma tahta yadaik, na nitakujalia yale yaliyoko chini ya ufalme wako, kwa maana kwamba ufalme wako haya nitakupa. Falamma jaahu alkitab, pindi ilipokuja barua hii, kataba fi raddihi, aliandika katika kumjibu. Ma ahsana ma tad'u ilayhi wa ajmala, yalioje mazuri unayoyalingania, mazuri mno na yanapendeza. Wa ana shairu qaumi, na mimi ni mshairi wa watu, wa khatibuhum wal arab, na mimi ni khatibu, yani ni mtu ambaye fasaha katika kuzungumza. Wal arab tahabu makani, Waarabu wote wanaogopa nafasi yangu. Faj'al li ba'd al-amri attabi'uka, nijalie mimi, nipe mimi baadhi ya, nigawie baadhi ya cheo na mamlaka, nitakufuata. Tizama, anataka mtume labda amgawie kitu fulani fulani. Sasa maneno maelezo mazuri sana, lakini naomba unipe baadhi ya, unigaie. Falamma balagha dhalika rasula sallallahu alaihi wasallam, alipofikishiwa mtume habari hizo, qala law sa'alni qit'ata min al-ardi ma fa'altu, hata angeniomba kipande cha ardhi nisingempa. Baada wa baada ma fi yadai, ameangamia na vimeangamia vilivyoko mbele yake, yani katika ufalme wake. Falam yalbath, hakuchukua time, muda mrefu, anmata, alifariki. Munsarif Rasul sallama min fathi Makka, ikiwa mtume anaondoka kwenda zake fathi Makka. Wa kana alayhi salatu wasallam wali ala kulli qaumi qabilu lislam kabiruhum, na mtume alikuwa akitawadha, akimtawadhisha, akimuweka kila mtu aliyopokea Uislamu katika wakubwa wao kwamba wewe kuwa mtawala katika eneo hili. Hiyo ni historia fupi ya